Radi Online TV.
Il me semble bon de commencer à glorifier Allah subhanahu wa ta'ala et que la paix et la bénédiction soient sur le noble guide de la communauté musulmane, notre bien-aimé, notre prophète Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ainsi que sa famille et ses compagnons et tous les musulmans qui le suivront jusqu'au jour du jugement. Allahumma amin. Je réponds au nom de Upanga Wa Radi. Je viens d'un pays voisin, mais la terre est bien loin de celui-ci. Dans l'est de la République démocratique du Congo, là où il y a la guerre, comme vous le savez. Nimeanza kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa darja, mboni yetu, furaha yetu, kipenzi chetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pamoja na watu wa nyumbani mwake na masahaba zake na Waislamu wote kwa jumla. Allahumma amin. Watukufu Waislamu, mama zangu, baba zangu, naitwa Upanga wa Radi nikiwa natoka katika nchi jirani, lakini udongo wake ukiwa mbali na hapa nilipo, kusini mwa Kongo, ambako mnaelewa kwamba nchi hiyo ni nchi yenye kuwa na vita na matatizo. Lakini pamoja na yote tumesema kwamba tujitoe muhanga ili kuweza kutangaza utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na imani ya Kiislamu. Lakini kwa bahati mbaya kuna wengi ambao wamelala, wanasahau namna gani ya kuweza kutangaza huu Uislamu. Na tusisahau kwamba Uislamu huu unapigwa vita na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu usiku na mchana kwa kutumia nguvu na nyanza mbalimbali ili kuhakikisha kwamba Uislamu unafutwa katika ardhi hii. Lakini ole wako wewe na ole wangu mimi ikiwa tutashindwa kuweza kutangaza dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa hatuna la kumjibu Mwenyezi Mungu siku ambayo tutawekwa mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila baba, bila mama, bila rafiki, bila ndugu yako yeyote ule, isipokuwa matendo yako ndiyo yatakuwa ni utetezi wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, na kila mwanadamu tumemfungia vitendo vyake shingoni mwake na tutamtolea siku ya Kiyama daftari lililoandikwa ndani yake kila alilokuwa akiyafanya, alafu ataikute na kunjuliwa, kisha aambiwe iqraa kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Lis ton écrit aujourd'hui, il te suffit d'être ton propre comptable. Soma kitabu chako, imekufanya wewe leo, imekutosheleza wewe kuwa mtafiti wa kitabu chako hicho. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi, atakayeongoka basi awe kwamba anaongoka kwa maslahi ya nafsi yake mwenyewe. Wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha, na atakayepotea akaacha kuutetea huu Uislamu, akaacha kupata sheria ya dini ya Kiislamu, anapotea kwa hasara nafsi yake mwenyewe. Allah anasema wala taziru waziratun wizra ukhra, or personne ne portera jamais le fardeau d'autrui, hatobeba mbebaji mzigo mwingine. Wama kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula, et nous n'avons jamais puni un peuple sans lui avoir envoyé un messager. Allah anasema kwamba hatuwezi tukaangamiza kiumbe mpaka kwanza tumletee mwonyaji. Basi huyo jamaa akikataa ama watu wakikataa, ndipo Mwenyezi Mungu anateremsha adhabu yake. Tukumbuke Allah anasema inna Allaha shadidul iqabi, hakika Allah ni mkali wa kuadhibu. Tunapokuwa tunakumbuka adhabu ya Allah, ndio inatupa hamasa kufanya matendo mazuri na kupambania Uislamu ili kwamba watu wote wapate kuelewa. Tuseme la ilaha illallah, tuseme la ilaha illallah. Lakini kutokana na hiyo tukaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuneemesha kupata nafasi ya kupata nasaha za Qur'ani, kuna jambo limoja ambalo limenifanya kutoka Kongo na kuja katika ardhi hii ya Tanzania, ambalo mojawapo ni Allah anaposema ndani ya Qur'ani, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatu lilmu'minina wala yazidu dhalimina illa khasara. Allah anasema kwamba hakika hatukuteremsha isipokuwa ndani ya hii Qur'ani, ndani yake kuna dawa, kuna tiba, kuna mawaidha.
Na hii ni ponyo kwa yule ambaye anaamini, na haiwezi kumzidishia dhalimu isipokuwa ni hasara peke yake. Pengine labda ushawahi soma Suratul Fatiha kutokana na matatizo yako ukashindwa kupona. Kwa sababu gani? Nataka nikuibie siri moja. Qur'ani Allah anasema kwamba ni dawa, ndani yake mna dawa, na Allah akajalia akateremsha miti katika ardhi 99 kasoro moja ambayo ndio siri ya kujua kwamba binadamu lazima afe. Allah anasema wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjalan, haitakufa nafsi ya mwanadamu yoyote isipokuwa kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na muda na wakati ambao Mungu amewekea. Ikifika amri hiyo, hata upewe dawa ya aina gani, waanze Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, nafsi yako itaondoka. Tuseme la ilaha illallah. Lakini kuna maradhi mengine ambayo Allah ameyataja kwamba hayo maradhi, Mtume anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweza kuteremsha magonjwa isipokuwa kwanza Mwenyezi Mungu aiteremsha tiba yake. Lakini wewe una maradhi mpaka sasa hujapona. Kwa nini? Kuna kitu kimoja ambacho hujamridhisha kwacho Allah. Allah anasema ndani ya Qur'ani kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i, waja wangu atakapokuuliza hakika yangu, waambie kuwa mimi Allah niko karibu na muombaji pindi anapokuja kuniomba. Yaani unapokwenda kwenye msala wako kwenda kufanya ibada kwa Allah, ukaweka nia na waitu kuomba dua kwa Allah kutokana na moja mbili tatu, ukaweka nia kwa Allah, waman yatawakkalu ala Allah fahuwa hasbu. Ikiwa kwamba unamtegemea Allah, Allah anakutosheleza. Lakini mbona, kwa nini mambo yako bado yanakwama? Shida ingaliki hapo hapo, umeenda huku na kule, lakini bado tatizo lingali hapo hapo. Allah anasema kwamba wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi. Lengo Mungu anatia hapa masharti ya Allah yako mawili, kwamba huyu mwenye kuja kuniomba mimi awe ameniamini na awe amenitegemea mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mungu akafanya sababu ya kuchelewesha siku moja au masaa mawili, ukaamua kwenda kutafuta mizimu ya mababu ili kwamba kukomoe katika shida yako, utakuwa umemchanganya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema waabudullaha wala tushriku bihi shay'a, mwabuduni Mwenyezi Mungu wala msimshirikishe na chochote. Binadamu tunafeli mambo yetu kwa sababu tunamtegemea Mungu kiupande, alafu tunaenda kuwatafuta wakaguzi wafanye mambo yetu. Tuseme la ilaha illallah.
Upanga wa Radi Online TV.